Jambo lolote ili liende, kwanza uliangalia uongozi, iwe chama cha siasa, iwe kundi la dini, iwe chama cha ngumi, iwe chama, jambo lolote ili liende, kwanza ni uongozi. Na kwa kulijua hilo, Mwenyezi Mungu akaeleza watu gani wanatakiwa kuwa viongozi katika dini. Ukisoma sura ya Toba sura ya 9 aya 40, Mungu akasema wanaotakiwa kuimarisha misikiti, sio misikiti tu hapa, ina maana hata maeneo mengine yote yanayohusu dini. Kwanza wewe ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wamwamini hasa Mwenyezi Mungu. Pili, wewe ni kusimamisha sala. Tatu, ni kutoa zaka. Nne, kuiamini siku ya mwisho. Tano, asimwogope yoyote ila Mwenyezi Mungu. Masharti haya lazima awe nayo yoyote anasema mimi ni kiongozi, mimi ni mhubiri wa dini, lazima awe nayo. Leo hii nataka nikueleze ukweli, watu hawana haya mambo. 90% watu tupo kiafter money, si wahubiri, si sisi, si nani, tupo kiafter money. Mfano nitakueleza. Mimi nimekuwa katika dini kwa muda mrefu, japo kwa nilisilimu, lakini nimesilimu nikapokelewa na Waislamu kwa muda mrefu. Waislamu kama utasimama kwa haki, wallahi billahi, Waislamu watatoa sadaka zao na watafanya kazi ya Mungu. Lakini ukileta ubabaishaji, Waislamu watakuona na wewe wa nini. Nitakupa mfano Sheikh, wewe umezaliwa katika dini, najua. Zanzibar kulikuwa na Sheikh anaitwa Nasoro Bachu. Huku bara pale Tanga kulikuwa na Muhammad Ayubu, na tulikuwa tuna Sheikh Muhammad Nasoro kama unamkumbuka. Huyu ni mtu wa Zawia, mtu wa Maulidi sana mashallah. Hao mashehe na wapo wengine mashehe wengi tu sitakuwataja, kina marehemu Sharifu Junaidi, kina Nurdin Hussein, ni mashehe waliokuwa wa kweli mbele ya Waislamu. Wa kweli mbele ya Waislamu. Marehemu Sheikh nani yule alikuwa anajenga msikiti wa Manyema pale. Kwa no, sio Komori yani. Yuko Sheikh Mgazija alikuwa anajenga msikiti wa Manyema. Watu wanachanga hata wampe faragha. Wallahi anakuja anatawaza na anasema jamani, kuna Muislamu alitoa 200,000 wakati ule. Yaani hata yule mtoaji anajisikia kweli sadaka yangu inakwenda sehemu husika. Sasa leo hii mimi nilipokuwa naweza nikahamasisha watu walipe pesa, watu wanatoa. Lakini haifanyi vile tulilokubaliana. Kwa sababu sasa wewe unapotoa pesa sasa utamsikia mtu anajaza sasa tusipekuane. Mbona hii aya unaisoma siku?
Wala tajassus.
Tusichunguzane, Mungu amekataza. Na kuchunguza sasa nimetoa amana, uliniambia unataka ufanye hiki sikioni. Mshehe. Mfano wewe unaweza nikaja kwako mimi kama mhubiri nikwambia Sheikh, nataka pesa milioni 10 nikanunue vyombo vya kuhubiri dini. Unanipa milioni 10 na sema nimejenga nyumba yangu. Hivyo utajisikiaje? Ndio lengo hili. Ningelitaka nyumba ningekwambia Sheikh, naomba pesa nikajenge nyumba. Lakini nimesema nikanunue vyombo nihubiri dini, lakini vyombo sinunui. Kitendo cha kuto kununua vyombo ina maana nimeuua Uislamu, nimeudhulumu Uislamu na Waislamu. Kwa ile pesa kama ningelipeleka sehemu inayohusika, wewe kwanza ungejisikia faraja ndani ya moyo wako, ungejisikia amani, kwa sababu lengo lako ni kusaidia dini, sio mtu. Sasa hapa ndipo tunapofeli. Hapa ndipo tunapofeli. Sasa narudi kwenye shule. Baadhi ya shule nyingi sana za Kiislamu hazijengwi na mtu. Shule ingekuwa ya mtu, kama mimi ningekuwa nikijenga shule yangu, ni ya kwangu. Japo kwa ni Muislamu, ni ya kwangu, sio ya Waislamu. Lakini nikisema hii ni mali ya Waislamu, changieni, sio yangu. Hata mtoto wangu hawezi kuwa akarithi akadai mirathi pale, hahusiki, ni mali ya Waislamu. Sasa utashangaa kwamba mtu anaweza tukaanzisha shule ya Kiislamu, ukienda Mwanza, Dar es Salaam, Kigoma, Arusha, ni hivyo tu. Yaani ni biashara ndani ya dini. Alafu tukikwama, mtu anaweka shule anakuambia ada hapa. Tena sikujenga mimi shule, yaani mimi nasimamia tu. Nawaambia watu jamani, hapa kusoma mtoto milioni 1,500,000 au milioni 1,800,000, kulala hapa milioni 3. Ukimuuliza kwa nini, kwa mishahara ya walimu. Ni vitu vya uongo. Shule zote za Kiislamu hizi walimu wanalipwa shilingi 400,000 mpaka 300,000. Yaani yule mtu ambaye ndio anaonekana na uwezo wa juu analipa 500,000. 200,000, 300,000, 500,000. Ndio tena walimu wanadhulumiwa. Na kama nasema uongo, nyinyi watu wa habari, piteni kwenye mashule yote ya Kiislamu muulize. Watu wanadhulumiwa. Kwa ni biashara. Mbona sio kwa sisi shule zao ukienda kusoma ni shilingi milioni 1, yaani ndio umetoa hela nyingi boarding. Sitaki kuzitaja shule, wasiokuwa sisi milioni 1 wanasema wanaweka shule kwa kusaidia imani yao. Sasa sisi shule tunaweka kusaidia imani yetu, tunasema kwamba walioathirika ni Waislamu kielimu, lakini bei tunaiweka ni kubwa. Hatima yake baba au shekhe, nimetembea mikoa mingi wallahi, nikianzia Unguja na Pemba, nimekwenda Pemba. Unaweza ukashangaa, nakuta mtoto kule Pemba ni bright kabisa, anaweza kusoma, lakini ameshindwa kuendelea.
Shule gharama kubwa, chuo kikuu cha Kiislamu gharama kubwa, ni biashara ndani ya dini. Ukija ukiangalia Kigoma, ukienda Mtwara, ukienda Lindi, nimekwenda Tabora mwaka juzi, nimekuta binti wa Kiislamu amemaliza form 6, amekosa mkopo. Waislamu hawana chuo kikuu cha kumsomesha, Waislamu hawana mafunzo ya kusomesha watoto wa Kiislamu. Mungu ni shahidi, na leo ni Ijumaa. Yule binti ameolewa na mkulima wa tumbaku na ameenda kukata magogo anachoma tumbaku. Mtoto binti wa Kiislamu very bright brain yake. Kwa hiyo ni wazi kwamba sasa tukisha kwama tunachofanya ni nini? Kwa sababu wengi Waislamu hatujishughulishi, tunachukua maneno ya propaganda badala ya kutafuta ukweli. Tumeshatengeneza slogan hii kwamba serikali, mimi sio msemaji na mtu asiseme mimi najipelekea serikali hiyo. Mimi sijipelekezi. Mimi nasimamia kweli na Mungu anataka tuwe wa kweli. Mungu ametutaka ndani ya Qur'ani tuwe wa kweli wenye kuthibitisha maneno yetu katika haki. Brother, huwa tunatengeneza slogan moja tunasema kwamba BAKWATA inatudhulumu Waislamu. Wakati hiyo hiyo BAKWATA nimekuta mimi mufti, nimekwenda mikoa yote. Mufti wa Tanzania Sheikh Zubeir, Mwenyezi Mungu amlipe kwa uchungu wa haya. Mufti ameanzisha mfuko wake wa kusomesha watoto wa Kiislamu bure, elimu ya dini, elimu ya kisekula. Mufti Zubeir, sasa utasemaje BAKWATA na uadili? Wengine wakifera wanakuambia Wakristo ndio wanatudhulumu. Mkristo atudhulumu vipi sisi? Yaani tuzungumze tu kweli, Mkristo anatudhulumu vipi? Kama Mkristo ukawa ofisini na wewe Muislamu uko ofisini, Mkristo kasaidia Ukristo wake, wewe Muislamu unasaidia nini Uislamu wako? Hapo hapo ulipo ofisini umesaidia nini? Kama Mkristo mbunge na Muislamu mbunge, Mkristo waziri na Muislamu waziri, Mkristo rais na Muislamu rais, haya utasemaje Mkristo amehujumu Uislamu? Yeye ndiye anaongea na Mungu, na Mungu anasema dini hii ameileta dini ya haki je ishinde dini zote. Kwa sifa ya Uislamu ni kushinda. Ukiona ishindi, waliobeba Uislamu sio wa kweli. Slogan ya tatu tunasema kwamba oh, hapana. Hapa kama sio Wakristo na BAKWATA, serikali. Serikali imehujumu vipi? Na mimi nimetembea Sheikh katika nchi, nazungumza ukweli, Uislamu acheni kudanganywa. Katika nchi zilizotoa uhuru duniani wa kuabudu, wallahi billahi thumma wallahi, Tanzania ni nchi imetoa uhuru wa kuabudu. Wewe fanya ibada zako zote haikuingilii. Utasemaje serikali imekataza Waislamu? Juzi nimepokea message nasema wewe Mwaipopo unasema hayo, Waislamu wakitaka kujenga hiki wanazuiwa. Serikali imenizuia nani kujenga? Kama shule ndizo tunajenga, lakini biashara tunahujumu Waislamu. Kama ma TV ndio tunajenga, lakini biashara tunahujumu Waislamu. Utasema Waislamu wanahujumiwa na nani? Tuliwahi kufanya donation na kuchangia TV moja ya Kiislamu, sitaji hapa, stadium uwanja wa Taifa. Tulitoa bilioni 1 na milioni 500 ndani ya masaa 3. Nakumbuka na marehemu Sheikh Sharif Ahmad alikuwepo, alichangia milioni 2. Sasa utasemaje Waislamu wanazuiwa? Utasemaje wanazuiwa Waislamu? Kwa hiyo tukisimamia ukweli wa dhati, Waislamu tunawadhulumu masikini, tunawadhulumu mayatima, tunadhulumu mali ya wajane, na kwa Mungu tutakwenda tukajibu. Ila Mungu Mwenyezi Mungu atusamehe. Naomba mnisamehe sana Waislamu, tumechoshwa na propaganda za ujanja ujanja. Tufike sehemu tuzungumze ukweli. Sasa basi, mimi nikasema malalamiko haya nayasema tu ili Waislamu wajue, ili Waislamu wajue kwamba nini tunachokifanya. Mfano nitakueleza, ukitaka kujua kwamba Waislamu tupo tunafutamani, hata sisi wahubiri ndio tunafutamani. Na kueleza kweli bwana, tumehubiri karibuni miaka 30. Mimi toka sijasilimu nawasikia kuna wahubiri wanahubiri mpaka leo wanahubiri dini, lakini huyo anayehubiri anaingia msikitini, anaenda kuomba microphone kama hii, anaenda kuomba speaker. Imagine unahubiri nini? Wameitwa, wamekwenda London, wengine wameenda Uarabuni, mtu anafika anaeleza tatizo lake yeye, baadaye kueleza matatizo ya watu. Sasa hii dini itaendaje? Na sifa ya kiongozi ni huruma. Kiongozi kama huna huruma na watu unaoongoza, wewe ni failures. Sifa ya kiongozi ni huruma, unaumia. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahurumia waumini, akiwahurumia watu, akiwahurumia jamaa zake, akihurumia Uislamu. Sisi tuna huruma na hatuna yakini kama tukihurumia tutalipwa. Kwa hiyo tufike tu sehemu kama Waislamu tukubali kwamba sisi sio wa kweli katika dini. Tukiwa wa kweli, Mwenyezi Mungu atatuletea ukweli. Mashehe niliowataja walikuwa wa kweli, kina Mohamed Ayubu pale Tanga, mtu anatoka alikotoka analeta mfuko wa pesa, wallahi, wakati hata simu za mkononi hakuna. Mtu analeta na mtu Mohamed Ayubu anafundisha watoto dini ya Mungu na anapewa, analeta wanafunzi na anawagawia pale pale, na sasa sitaki fitina mimi. Kwa heshima ninayo watu wanapeleka. Kwa sisi si wa kweli. Tatizo hapa ni ukweli, ni uongo. Ukienda kwa watoaji, Waislamu wengi tena nao wamefeli kwenye kutoa.
Unaposema sio kweli, ni wewe maskini tu au maskini wenzangu ambao unaweza kuchangia shilingi 10 20, lakini pesa inataka ukweli. Hata katika serikali huwezi kuona kusanya kodi wakati anakusanya na ila au hatoi majibu, ile pesa kakusanya ngapi au inaenda wapi? Wale watu watakuwaje na moyo wa kuchangia nchi yao kupitia kodi? Kwa kinachotakiwa katika dini ni ukweli. Tena naomba hii clip mtazamaji iangalie kwa umakini na usikilize maneno. Usichukue jazba tu, sababu sisi tumetengenezwa kijazba. Kwamba mtu akiwa na jazba kazi yake kutukana, kushuti serikali, kushuti Ukristo, kushuti BAKWATA, akana huyu ndio mwanaharakati. Lakini hatutaki kutumia akili na taaluma. Mtu akiwa amekwenda shule kwa dhati anaonekana anatupotezea muda. Sasa sisi shehe tumefanya utaratibu, tumesema na wenzangu kupitia Markaz Dawati Islamia, hii ni chombo, ni taasisi, na mimi kama chairman, mwenyekiti au mkurugenzi, tumesema hivi: hospitali tumeshindwa kujenga Waislamu, university tumeshindwa kujenga Waislamu, shule tukijenga ni biashara Waislamu, yani kila kitu sisi ni biashara tu basi, kwa kisingizio eti walimu watalipwa nini? Mbona kwenye hizi madrasa kubwa za Kiislamu kama Tamta na madrasa zinginezo Zanzibar, ukienda vyuo vikubwa vya Kiislamu, wanafunzi wanasoma boarding bure au wanalala hapo na wanalipa shilingi 100,000 kwa mwaka, na wanakula na wanalala na walimu wanang'aa vizuri. Wao wanaendeshaje hivyo vyuo? Kwa nini kwenye dini mshindwe kuendesha kwenye sekula? Kwa hiyo ni wazi ni propaganda. Kwa sisi tumeamua, nimalizie na kusema kwamba tumeanzisha mfuko huu. Kama mtu atataka kuweka aweke, kama ataona na sisi ni matapeli basi, lakini tukubali kwanza mwanzo tulikosea, na kama tulikosea lazima tujipange, tujirekebishe. Yaani huo ni ukweli, kwa sababu tupunguze hisia za kuhisiana. Kuna watu tunahitaji kufanya mema, wengine tumetoka kwenye mifuko ya Kikristo, tumepoteza muda wetu katika Ukristo. Naomba mnisamehe Wakristo, sina sababu ya kuwatukana na wala sikusilimu kwa kutukana Ukristo, lakini tumepoteza muda wetu, umri wetu umekwenda kule. Sasa tumekuja kwenye haki, lazima haki tuiseme. Hatuwezi kusimama tu Uislamu dini ya haki wakati tunachafua wewe dini. Kwa tunapata uchungu, nafsi za Waislamu zinaharibika, sasa failures. Watoto wanataka kusoma hawasomi. Sisi tukasema tuanzishe chombo hiki shehe, atakayetaka kutuunga mkono na tuunge, atakayetuona haifai basi yaendelee, atakutana na Mola wake siku ya Kiyama. Lakini sisi tunasema na watu ambao wako nje ya nchi, Uingereza, Canada, Spain, Amerika, Arabuni yote, lazima hili walijue. Na ndugu zetu Waarabu, acheni ubinafsi. Natakupeni mfano kwamba Waarabu mna ubinafsi, yaani ni kweli hata mkichukia. Sio mimi nimetembea siku moja, nilikuwa Somalia, nimekaa Mogadishu, nimekaa Somaliland Hargeisa pale, nimekwenda Berbera, nimekwenda mji unaitwa Sheikh, nimekwenda Bosaso, nimekwenda Galgalo, nimetembea Somalia yote, wallahi billahi. Nimekuta 99% wa Somalia wanauana. Na kutoka Somalia mpaka Yemen mpaka Saudia sio mbali, ni kama hapa nakwenda Kenya. Lakini Wasomali hawapokelewi Saudia, Wasomali hawapokelewi Oman, Wasomali hawapokelewi Kuwait. Hebu kama nasema uongo, nielezeni nyinyi Waarabu, nchi zote za Kiarabu kuna kambi ipi ya wakimbizi? Wakimbizi wote wanaokimbia nchi za Kiislamu zilizofitinishwa na wazungu, nchi zote za Kiislamu, Libya, Syria, sijui wapi, kila siku mnaona wanazama maji wanakwenda Ulaya na Amerika. Kwa nini waende kwa watu wasiokuwa na dini? Na nyinyi wenye dini mpo. Muislamu mwenzako anapata madhara anakwenda kwa watu wasiokuwa na dini. Nyinyi wenye dini Waarabu mpo mnakula tende na halua. Mtasema nyinyi mmeamini Mungu. Na Mtume anasema hatuingia mmoja wenu peponi mpaka mpendane. Hamtopendana mpaka mumwamini Mwenyezi Mungu. Sasa tuna mapenzi ya wapi? Muislamu anakufa nchi za Kiarabu. Baada ya kwenda Arab country anafukuzwa. Leo hii Wasomali wote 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 wako Amerika, wako Uingereza, wako Ufaransa, wako Canada, wako Spain, wako zote nchi za kimagharibi. Kwa nini waende kukaa Arab country? Waarabu hawataki. Unaona kwamba ni wao tu, kila jambo ni wao. Jambo la pili, hata hivyo vyombo ambavyo vinahudumia wakimbizi Waarabu hawana wala hawataki kushughulika navyo. Mashirika ya njaa duniani, mashirika sijui haki za walemavu, human rights, sijui mashirika yote yako Ulaya. Hivi mtume angekuwepo nao angekuwa na ujinga huu? Hii ndio haki ya Uislamu, ndio Uislamu na unamwangaliaje mkimbizi? Na Mungu ameeleza ndani ya Qur'an katika sura Toba sura ya 9 ya 60. Pale akasema hakika sadaka wanastahili kupewa mafungu haya. Mungu ameeleza vizuri. Lakini Waarabu sasa hawataki. Wao nikizungumza hivi Waarabu wanachukia, wananipigia simu. Kwa nini wataja Waarabu kwa popo? Lazima tuwataje Waarabu na Mungu kawataja Waarabu. Mungu kawataja Waarabu kwa ubaya, Mungu kawataja Waarabu kwa ukweli. Sisemi Waarabu wote wabaya.
Nikisema mabaya na maana namtukana hata mtume wangu, natukana hata maswahaba, natukana hata maulama wa Kiarabu, kitu ambacho si kizuri, sifanyi hivyo. Wako Waarabu wacha Mungu. Wako Waarabu wacha Mungu, wanamcha Mungu usiku na mchana. Kwa hiyo wale ambao wacha Mungu lazima wapewe haki yao wacha Mungu, na Mungu atafanyia wepesi. Lakini angalieni mambo haya Waarabu. Kwa tumeanza kichombo shehe, kusudi kichombo kila Muislamu achangie kila alicho nacho. Sio utaki kupanga. Ukiona unaweza kwa kibeba kibebe. Tunataka kufanya kichombo inshallah, tutafanya kutembea kila Muislamu, mtoto wa Kiislamu aliyeshindwa kusoma kwa sababu ya kuwa hana, maskini kabisa, sisi hatumpi kesi mane, tutakuwa tunakwenda tunamlipia university, anasoma mpaka pale atakapohitimu. Huo ndio mfumo tulioanza kuandaa kwa kunusuru kizazi cha Kiislamu. Jambo la pili, kuna Waislamu wanapoteza maisha shehe. Wallahi billahi. Muislamu namkuta dhaifu hali, ana maradhi. Hawa Waislamu katika hiki kinachotolewa tutahakikisha kila Muislamu tunamtengenezea bima yake ya afya. Lakini tuhakikishe kwamba huyu Muislamu anayo haki ya kusaidiwa. Sio unaleta ujanja ujanja kwenye jasho la Waislamu. Kwa hiyo target yetu sisi ni mbili. Lakini tatu, mfuko huu huu utafanya kazi ya Mungu, kutembea vijijini kueleza watu wajue ladha ya Uislamu, na watu wakimjua Mungu inavyotakikana watatoa kidogo kumsaidia Muislamu wenzake, na hata asiye kwa Muislamu, hata Mkristo. Uislamu hakuzuia kumsaidia. Kumsaidia hata asiye kwa Muislamu, Uislamu unaruhusu. Kwa hiyo nikutajieni kwanza akaunti yetu namba ni 05321 1300 6319. Nairudia tena akaunti namba 0305321 300 6319. Hiyo ni account number NBC Bank. Jina itatokana na Saidi Nestor Mwaipopo, na nitakwambia kwa nini nimeweka jina langu ili nje niulizwe mimi, wasiulizwe wengine. Kwa bwana Mwaipopo, sisi tulitoa mamilioni, mbona tuone watu waliosoma na wewe miongoni mwa matapeli? Ndio nataka mimi nibebe dhamana hii, lakini kama mkumtuma msiniulize kitu ambacho hakikutolewa, lakini nachukua ahadi kwa Mungu, nitasimama na inshallah Mungu atanisimamisha. Nahitaji dini ya Mungu, inawezekana Waislamu na Uislamu utapitia mikononi mwangu na salama iwe kwangu. Nambari ya simu ni Voda na Tigo, hizo zinapita hapo chini. Tigo yetu ni 0652 425 700 na Voda ni 0756 36 19 06. Jina ni Saidi Nestor Mwaipopo, namba yetu inapita hapo chini. Mimi sasa niseme leo ni Ijumaa na azana imekwisha kutolewa na wahi kwenda kusali na unakusali. Nachosema Mwenyezi Mungu kila atakayetoa msaidishie mambo yake, muondolee adhabu za kaburi na adhabu za dunia ya Rabbi.
Amen. Amen.
Mwenyezi Mungu aunganishe Waislamu wawe kitu kimoja, utuondolee mitihani baina ya sisi na sisi, utupe mfungo mwema wa Ramadhani Mola wetu.
Amen. Amen. Amen.
Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbil Alamin, kila atakayefanya hili Mwenyezi Mungu umuongoze Mola wetu, utuondolee mitihani tulionayo, na utujalie Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, utuondolee adhabu ya moto wako, utujalie siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu tufufue pamoja na mashuhada ambao ni maswahaba waliopigania dini yako, utunusuru na fitina za duniani ya Rabbi, utujalie watoto wetu wasome dini wa kujua wewe Mola wetu, utuongoze katika sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Amen. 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 Asante kwa muda wako mtazamaji wa Global TV Online. Na hayo tuna cha zaidi cha kuzungumza isipokuwa kuna ujenzi wa msikiti ambao uko Mbeya kule. Tuambie Sheikh Mwaipopo, kama unaweza kutuambia kidogo kuhusiana na ujenzi huo wa msikiti ambao uko Mbeya kule.
Inshallah.
Alafu utauona hapo kwenye picha unavyotokea.
Sasa msikiti huu unajengwa na watu waliosilimu kule Mbeya Kyela. Watu wanaosilimu hawa wamechangishana, wamejenga msikiti lakini haujaisha. Kwa hiyo Muislamu duniani popote anayeona anaweza akatupigia simu namba hii, usitume tu lazima hela. Unaweza ukapiga simu namba tukakupeleka, ukatuma contact wako, wakaujenga msikiti na madrasa na sehemu ya kusoma watu dini. Ni hilo, kama unaweza utachangia kwa mfumo wote ule. Tunachotaka hawa Waislamu wapate msikiti, wapate sehemu ya kusoma, wapate msikiti, wapate sehemu ya kusoma. Lakini nimalize shekhe na kusema kwamba maisha ni kubahatisha, kufa lazima. Kwa kweli tutakufa.
Tutakufa tu, tutakufa. Sasa kama tutakufa, kila mmoja akafikiri baada ya kufa maisha yake yanaanzia kaburini, maisha ya barzakh. Then baada ya hapo kuna kiyama, na Mtume amesema siku ya kiyama hatoinua mmoja wenu moyo wake kumwelekea Mola wake mpaka aulizwe maswali manne. Swali la kwanza ataulizwa mali yako ulipata vipi, uliitumia vipi, umri wako ulitumia vipi, na elimu yako ulitumia vipi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.